Wafuatiliaji wa chaneli hii, leo ni siku nyingine ambapo nawaletea tutorial ya Cubase inayofundisha namna ya kuandaa programu yako ya Cubase kabla ya kurekodi. Kikubwa subscribe, like, comment, ili uwe mtu wa kwanza kupokea tutorial zetu za Cubase na FL Studio. Okay. Ukishaweka programu yako katika kompyuta yako, una iweka Cubase 5 inakuja kama hivi. Kitu kikubwa unachokifanya una double click programu yako ya Cubase 5. Ukisha double click inafunguka kama hivi, kama ulivyoona imefunguka. Sasa ni vitu gani vinavyohusika katika au ni vitu gani vinavyohusika kabla ya kuanza kurekodi? Vitu vinavyohusika, kitu cha kwanza kama unavyoona kwenye skrini yako hapa, skrini yako haina kitu chochote. Sasa unakuja una add audio track, unabonyeza katika kasa yako upande wa kulia, una add audio track. Ukisha add audio track itakuletea hapa vitu. Katika kurekodi haturekodi katika stereo. Okay, so unaona mimi nimeweka stereo. Katika kurekodi tunarekodi katika mono, na hapa unaweza ukachagua kwamba mimi ninataka nirekodi track ngapi. Kama ni track 10 basi utaipeleka, utaiongeza. Ukiangalia kwenye kasa yangu nitasogeza na hichi kitaili, kitaili cha kasa nitasogeza mpaka 10, mpaka 10. Okay. Nikishafanya kama hivyo nitapiga okay. Nikishapiga okay, hivi vitu vyote vitajichora katika Cubase yangu kama hivi. Okay. Umeona imeniletea hapa track ambazo ni 10, na maana kwamba naweza nikarekodi sasa kupitia hapo mpaka hapo, naweza nikarekodi kitu chochote. Okay. Na nikishamaliza kufanya hivyo, hatua nyingine ambayo naifanya, ninatengeneza sehemu ya kuweka beat. Labda nataka niweke beat yangu ni rekodi. Ninatengeneza, nakuja katika kasa yangu pembeni hapo kama unavyoona, unaweka kasa yako, na hakikisha kasa yako haiwi katika ili eneo la kurekodia. Unahakikisha kasa yako inaonekana katika huu upande ambao ni upande wa kuweka hizi audio track. Sasa kasa yangu naiweka kwa chini yake, ninafanya kuadi audio track tena, ninarudi tena. Sasa katika kuweka biti haikui mono, katika kuweka biti inakuwa stereo. Biti lazima ikae katika mfumo wa stereo. Una click hapa pembeni kama unavyoona upande wako wa kushoto mwa kasa, unabonyeza stereo, unabonyeza kama hivyo. Kisha ukishabonyeza kama hivyo, nitabonyeza okay kama hivyo unavyoona, nitabonyeza okay. Ukiangalia hapa imeniandikia stereo, lakini katika hapa imeniandikia mono, hizo track zote zimeniandikia mono. Nita minimize hii program yangu, nitaenda kutafuta biti. Nitaenda kutafuta biti ili niiweke katika muonekano wangu wa Cubase. Nitatafuta biti, labda nitafungua au tuseme labda tuchukulie mfano ndio hii hapa ambayo imeandikwa idea hivi, alafu nitaiweka kwenye hii sehemu ambapo ni katika track.
Ni katika stereo yetu ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya beat. Nikishaweka kama hivi itakuuliza swali hivi kama unavyoona, alafu utaikubalia tu pa, itaingia kama hivyo. Kwa hiyo beat yangu kama beat yangu imekwisha kuingia katika program ya Cubase. Sasa nitabeba hii stereo, nitaipandisha ili beat yangu iwe ya kwanza huku juu katika muonekano. Nitaiweka namna hii kama unavyoona, alafu nitaisikiliza. MG Records. Okay, nikiwa na imani kwamba imesikika, nitaipunguza sauti kidogo, maana nimesikia na sauti kubwa sana. Nitaiweka labda negative 16. Okay, beat yangu ndio kama hiyo, kama jinsi unavyosikia. Sasa kitu kingine ambacho mimi ninakifanya sasa, nimekwambia ni kitu kidogo ambacho nitakuandalia, lakini kina nguvu sana. Ninafanya kutengeneza kitu kinaitwa grupu. Okay? Ninakuja kwenye upande wangu wa kasa wa kulia, ninakuja nina add group channel track. Ninaifungua kama hivi. Group inakaaga stereo, haikaagi mono, group inakaa stereo. Okay. Ninaiweka hii group yangu katika, kiangalia group iko na rangi tofauti na hizi track zingine. Sasa ninachukua kila track moja ninaingiza kwenye group. Nabonyeza kwenye track hiyo, inakuja kwenye group, naiweka track hiyo kwenye group, naweka track hiyo kwenye group, naweka. Kama unavyoona, ukinifuatilia vizuri na imani kwamba utaelewa. Track hiyo pia kwenye group naweka, track hiyo naweka kwenye group, track hiyo pia naweka kwenye group. Kama hivyo. Kama hivyo hadi ya mwisho. Kama ya mwisho kama hivi. Sasa zote nikishaziweka kwenye group, ina maana kila nitakachokirekodi hapa kitaingia mahali hapa. Okay. Haya, twende hatua nyingine. Hatua nyingine sasa, ukishatengeneza vitu kama hivi, unaanza kurekodi sasa. Unahakikisha kwamba kama utakuta Cubase yako haina hii taa, unahakikisha unaiwasha taa kama hivi unapotaka kurekodi, alafu una rekodi na hapa kama unavyoona. Kisha bonyeza kama hivi, ukianza kufanya hivi tayari hapo ina rekodi. Ninavyosema hivi ina rekodi. Kama ukiangalia kwenye screen yako vizuri utaziona kuna frequency fulani zinaingia. Kila ninapoongea point kuna frequency zinaingia. Kwa hiyo ikisha kuwa namna hiyo, waweza fanya kitu chochote kupitia hii mono track yako. Okay? Nina imani ya kwamba kuna kitu kikubwa umekipata katika siku ya leo. Sasa hebu sasa tuisikie kwamba kitu ambacho nimejaribu kuingiza, je, kiko sawa? Nitajaribu kusikiliza. Ninavyosema hivi ina rekodi. Kama ukiangalia kwenye screen yako vizuri utaziona kuna frequency fulani zinaingia. Kila ninapoongea point kuna frequency zinaingia. Ninaamini tumesikia kitu ambacho nimekirekodi. Kwa hiyo ninakukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na vipindi vyetu. Asante sana na karibu tena katika video inayokuja, nikiwa na imani nitaendelea kukufunza kitu ambacho kitakusaidia katika masuala ya mixing, masuala ya balancing, masuala ya kurekodi na masuala ya FL Studio. Asante.